Bernard Okoth Imran kuhusiana na madai kwamba huenda wafuasi wa chama hicho walihusika katika kurushia mawe msafara wa kampeni wa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mdogo ujao katika eneo bunge la Kibra. Hapo jana kundi la vijana lilizua vurugu na kuharibu magari yanayotumiwa na mwanasoka McDonald Mariga kufanya kampeni. Hata hivyo, chama cha ODM kimekanusha shutuma hizo. Jeff Kirui anaarifu.
Takriban wiki 3 zimesalia kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra, na kadri uchaguzi unavyokaribia, joto la kampeni linazidi kupanda na ghasia pamoja na propaganda zikiendelea kuibuka.
Ingia tu hivi kwa kitu ya kwanza uongelee hapo.
Hapo jana msafara wa magari ya McDonald Mariga, mgombea wa chama cha Jubilee katika uchaguzi huo mdogo, ulishambuliwa kwa mawe, wanaharakati wa Jubilee wakidai njama hiyo ilipikwa na chama cha ODM.
Na tutaandika barua kama Jubilee, Imran Okoth atolewe katika ballot paper, ndio tuone vile watafanya, kwa sababu hiyo ndio sheria.
Na vile naangalia darubini hiyo bedroom tunapita nayo, ukiangalia hiyo Kibera tunapita nayo.
Mariga, Mungu anakupea leo ya kuwa amekutuma uje ukomboe wana Kibra, uwakomboe kutoka siasa za matusi, siasa za kutupa mawe, siasa za vita hizo wanaletewa na akina Simba Arati.
Madai ambayo viongozi wa chama cha ODM wamekanusha. Katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa DC eneo la Kibra, wafuasi wa ODM wakadai wanachama wa Jubilee wenyewe walipanga njama hiyo ya kushambulia mgombea wao ili kuzua lawama dhidi ya wapinzani wao kwa tumaini la kupata kura ya huruma.
Mnasema eti mimi niliambia vijana wapige gari. Hatutaki fujo. Lakini kama unataka fujo, sisi tuko. Ni sawa sawa.
Watu wanachoma gari yao wenyewe na wanasema ODM ndio wanafanya. Sasa wajitayarishe kwa vita yenyewe. Sawa sawa.
Register. Sasa hii wameleta pesa hapa. Pesa ambao wameleta sisi tukule.
Mr. Chebukati and your coordinators in Kibra, please make sure that the by-election on the 7th of November 2019 is free, it's fair, it's credible and verifiable.
Wagombea kwenye uchaguzi huo walipenyeza kwenye vitongoji vya mtaa huo. Mgombea wa ANC Eliud Owalo akiandaa mkutano eneo la Laini 7.
IEBC wako na nafasi ya kipekee kuredeem image yao kupitia hii by-election ya Kibra. Tunataka uchaguzi wa haki, tunataka uchaguzi wa ukweli, ili yule atakayeshinda ndiye atatangazwa mshindi.
Sisi tumekuwa tukisema IEBC iamuke, IEBC iamuke, kwa sababu inawezekanaje kwamba Deputy President Ruto amesahau kwamba yeye ni Deputy President, sasa anaenda kufanya siasa kwa nyumba ya serikali.
Uchaguzi mdogo wa Kibra umetoa fursa kwa vigogo siasani kupimana nguvu kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.